Na mkutano mzuri ambao umejumuisha au umeleta pamoja zaidi ya washiriki 70 kutoka nchi tano ambazo ni Tanzania, Uganda, Kenya, Ethiopia na Somalia. Na kikubwa tulikuwa tunajadili ukeketaji unaovuka mpaka, lakini na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawashirikisha viongozi wa dini, lakini pia ushirikishwaji wa viongozi wa dini. Hivyo basi tuna viongozi wa dini kutoka dini mbalimbali kutoka nchi za Ethiopia, Somalia, Uganda, Kenya na Tanzania ambao tumewaleta maalum kwa ajili ya kutambua nafasi yao katika kuzungumza na jamii na katika kushawishi jamii. Na lengo ni kuhakikisha kwamba katika jamii wanazozihudumia swala la ukeketaji waweze kulisemea iwe sehemu ya mawasilisho yao ya dini mbalimbali katika nyumba zao za ibada. Na kwa leo tumekuwa na majadiliano mazuri. Kikubwa tulichotoka nacho leo ni tumepata uzoefu wa aina mbalimbali kutoka nchi za Ethiopia, Somalia, Uganda, Kenya na hapa Tanzania kwamba ni jinsi gani ukeketaji una madhara makubwa kwenye jamii, lakini pia tumepata nafasi ya kujadili afua ambazo tunaweza tukazitekeleza kwa pamoja kama nchi. Tukumbuke kwamba nchi hizi tano nilizozitaja za Kenya, Tanzania, Somalia na Uganda tuliweza kusaini kitu tunaita declaration au makubaliano ya nchi zote tano ya kushughulikia masuala na ukatili wa kijinsia ambao ni ukeketaji kwa hizi nchi tano. Na baada ya hapo tukaandaa mpango kazi wa nchi tano, lakini pia baada ya hapo kila nchi iliandaa mpango kazi wake ambao ndio tulikuwa tunaupitia leo kidogo na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukashirikisha hawa viongozi wa dini katika kutekeleza ule mpango kazi ambao uliandaliwa na hizi nchi tano, na baadaye tukaandaa mpango kazi wa nchi kwa nchi.
Majina naitwa Isaac Sakimpa. Kwa leo tumeweza kujifunza jinsi gani tutaweza kuzuia ukeketaji kwa mipaka katika maeneo ya mipaka, na zoezi hili imeweza kutusaidia kutambua mbinu na namna ambayo tunaweza saidia ili kuzuia ukeketaji katika mipaka ya Kenya ama mipaka katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Tumegundua kwamba naweza kuwa na mwingiliano wa ushauri, kushauriana kati ya nchi na washikadau kutoka katika mipaka ili kuweza kushauriana na kuelezana juu ya madhara yanayotokana na ukeketaji. Vile vile pia tumejifunza kwamba tunaweza tukamaliza hali hii kwa kubadilisha imani ya watu kuelewa kabisa, kwa sababu mtu akishaelewa kwa akili zake na kwa moyo wake kwamba hali hii ya ukeketaji ni mbaya na inaathiri mtoto wa kike, basi ataweza kubadilika yeye mwenyewe na kuchukua hatua na kuacha kufanya ukeketaji wa msichana. Pia tumejifunza kwamba ni vyema sana watoto wetu wa kike tuweze kuwapeleka kwa shule ili waweze kukamilisha masomo yao, kwa sababu katika hali hii ya kusoma basi msichana ataelewa kwamba ukeketaji hautafaa, na pia itampatia nafasi yeye mwenyewe kuweza kujitetea na asifanyiwe ukeketaji. Kwa hivyo kwa siku hii ya leo, kwa ajili ya washikadau tumekubaliana pia wale wa viongozi wa dini mbalimbali, kila dini iweze kuwa na mfumo wa kufundisha kwa kanisa au kwa msikiti wa ukeketaji, tuweze kuzuia ukeketaji kwa waamini wetu wa makanisa na msikiti. Tukishirikiana kwa pamoja kupiga vita ukeketaji, basi tutaweza kufaulisha hali hii ya vita dhidi ya ukeketaji katika maeneo ya mipaka yetu ya Afrika Mashariki.
Wa Askofu RC Kateti wa Kanisa la Mennonite Tanzania, Diocese ya Arusha.
Na kuja kwa jumuiya ya CCT kwenye mkutano huu wetu wa End Cross Border FGM in Eastern Africa. Sisi kama viongozi wa dini tuna majukumu makubwa sana. Tunataka tuelimishe jamii hasa kutokana na maandiko ya Biblia. Biblia inasemaje juu ya ukeketaji? Biblia inasema nini juu ya ukatili wa kijinsia? Na hasa sisi tuna nafasi kubwa sana kwa sababu tuna waumini wengi katika community. Wakristo ndio washiriki wetu. Kwa hiyo tunapiga vita sana hilo na tunahamasisha jamii waachane na mila potofu ambayo inakwenda kuleta hasara kwa jamii. Vizuri, kwa sababu tunazungumza habari ya End Cross Border, ni vizuri tuwe na kanuni au sheria, regulation zile ambazo zitatutubana wakati wa matukio, watu kutoka Tanzania wengine wanakwenda Kenya, wakati wa matukio kutoka Kenya wanakuja Tanzania, lakini tuwe na sheria moja ambayo inaweza kuwabana watu hawa wasivuke, ili ashindwe namna ya kwenda popote pale. Imani ni kile kitu ambacho mtu anaamini. Ukimwambia ni imani potofu, kwanza hakuelewi, kwa sababu imani hiyo imemjenga na inamwendeleza na anaamini katika hilo jambo. Lakini sisi tunaangalia kama sisi Wakristo, imani hiyo na Biblia inasemaje? Ndio maana imani potofu tunaiangalia katika mtazamo wa kibiblia. Sasa tunajaribu kushawishi taratibu tu kumwelewesha na ili aweze kujua kwamba hili jambo sio jema.
Importance of this meeting is to get ideas and discussions from and experiences from different countries for different partners, religious leaders, the media, and UN agencies and other local initiatives, and are all cooperating together and discussing together and sharing experience so as to get the best mechanisms and coordination mechanisms possible to make cross-border FGM something that can be banned or can be something against the human rights and should be stopped through collective efforts. Somalia, there are ongoing efforts against the FGM, be awareness by religious leaders and other stakeholders, religious engagement, religious leaders engagement, youth engagement, women engagement. All these are going on. Also, there is an anti-FGM bill that is about to be passed by the parliament, not to be, have not been passed yet, but it will be passed the following months. And there are a lot of efforts by different stakeholders working together, Ministry of Women, and also Ministry of Justice, other ministries like Ministry of Religious Affairs. All these line ministries together with our partners are working together toward zero tolerance FGM bill to be passed in the parliament.